Kwa majina naitwa George Michael Sabega. Mimi ni mzaliwa wa Kuria Kehancha Kiandege. Tulizaliwa tukiwa wanne. Mimi nilisoma shule ya msingi ya Kehancha Primary. Kwa kumaliza hiyo shule ya msingi, kwa vile nilikuwa navaa mama ananivalisha nguo za wavulana, niliamua kujiunga na shule ya wavulana ya Tarang'anya Boys High School. Na nikaamua kuwa naoga usiku. Kwa vile hata hapa nyumbani sikuwahi kuoga mahali vijana wako. Maisha yangu yote sijawahi kuoga mahali wavulana wako. Mama alikuwa akinichunga nisicheze na wao na nisioge na wao. Sasa kwa wakati nilijiunga na hiyo shule ya secondary ya vijana, niliamua kuoga usiku. Lakini bahati mbaya siku moja nimelala nikiwa form 1 tamu ya pili, niliamka nikapata nilienda kwa siku zangu, na hiyo ndio ilikuwa muda wangu wa kwanza. Ndio zilikuwa zimeanza kupata godoro langu limekuwa damu. Asubuhi yake hiyo ilisababisha walimu wanipeleke ofisini na kuangalia ni shida gani, ni msichana ni mvulana. Hiyo wakati waliona ni msichana, waliamua nipelekwe, nirudishwe nipelekwe kwa shule ya wasichana ya Uriri Secondary School. Kwenda huko na mimi nilikuwa sina bado sijazoea na wasichana. Niliamua kuwa day scholar. Nilikuwa day scholar mpaka nikamaliza. Kumaliza nikakuja nikaona sitaka hapa nyumbani nikikaa na vijana, nikaenda Nairobi. Nikakaa Nairobi, ikafika wakati nikiona mwanamke akiwa na mtoto mdogo ninatamani. Nikaamua ninunue mtoto ama nitafute msichana ako na mimba na ile hataki anisalie mtoto, nikapata. Aliponisalia hiyo mtoto kufikia miezi 3 nikafikiria sasa tena aende nikae peke yangu, nikaona hapana. Akakaa, akaendelea akapata mwingine. Nikafurahi sana, lakini naye akasema vile hana bwana, wacha afunge. Akaenda family akafungwa, maana akasema akaamua vile hana hajaolewa na mwanaume, wacha aende afunge. Mimi nikaamua hiyo tutoto tuwili tukakuwa twangu. Sasa tukaendelea, changamoto ikakuwa nyingi. Kwa vile ninaendelea kupanda maua, mimi nilisomea mambo ya kupanda maua. Kuna wakati nilianza hata Kondele Police Station Kisumu nimepanda pale, tukakutana marafiki wakanijua. Nimekuja Migori Assembly nimepanda, tukajuana na marafiki hapo hata Migori Assembly. Nikiwa hapo ndio nimewahi kufahamiana na askari mmoja mwanajeshi, tukajuana, akawa kama rafiki yangu mpaka saa hii ananisaidia kama boyfriend. Na ingawaje nilijaribu, niliona sasa siwezi kujificha sasa, wacha nijiachilie watu wajue mimi ni mwanamke. Sasa nilikuja hata hapa nyumbani nikasema hakuna siku nitaenda kujificha tena mtoni eti mimi ni mwanaume. Nikakuwa wazi sasa, hata hapa nikaamua nikutane na vijana, niwe na maboyfriend vijana. Hata hapa nyumbani sasa nilichanganya, nikakuwa na vijana maboyfriend wangu. Sasa nikaona nimefika mahali hata haina haja kuficha sasa. Na nilikuwa na wamama kadhaa wawili marafiki yangu walikuwa wanakuja nikiwa kwa period. Hata ndio hao walikuwa hapa wametoa ushuhuda. Wakati walikuwa wanakuja nikiwa period wakaniambia wacha kuwa unajificha. Kaa wazi kwa wanawake wote. Sasa nikaamua kuambia mwanamke ambaye haamini hata awe wapi akuje. Wanakuja na kuwa uji wananiangalia, basi wakasema imetosheka, wacha usionyeshe hata wanawake sasa. Sasa tumejua ule hataji, ule hajajua wacha akae. Nikaacha. Sasa hii ninaendelea na maisha yangu mbele, nikiomba sasa serikali inisaidie na mashirika na makanisa na watu binafsi. Inisaidie ikiwezekana sana. Hata shirika la FIDA liniangalie kwa usalama wangu, nisiwe ninasumbuliwa. Hivi inakuanga nazo. Mimi hata always inakuanga nazo kwa hata sasa niko nazo kwa nyumba. Hata wamama hapa majirani ni mimi wanaokuja kuomba. Wale marafiki wangu sana ni mimi wanakujanga hata nawasaidia saa zingine hizo always. Na ni maana wameshanijua sasa, hakuna kitu tunafichana sasa. Hata siku hizi kwa matanga nikienda, ninaenda na nguo za kike na ni kama ni mimi naenda kupiga, tunapiga na wamama tumechaguliwa, tunapiga jikoni. Sasa wale watu wale wanaweza niona washangai ni wa mbali. Lakini wa karibu wote tu wanajua, wameshajua.
Na watu wa mbali sasa kupitia hivi vyombo ya habari tumesema kwamba sasa watafuatilia, watakuja kupata ukweli wa ukweli. Na hata ina haja, hata mzee wa nyumba kumi mumama alikuja na wamama wakaona. Waachana na hao wanawake wamekuja sasa wenyewe binafsi wengi, wachana na huyu mzee wa nyumba kumi. Wamama wamekuja kivyao binafsi wengi karibu 100. Wakaona, wakaniambia niaje kuonyesha sasa wamama. Sasa ni kitu ni kwamba kitu kikubwa ni kwamba nione vile mashirika yatanisaidia na watu na serikali, ndio wale wanaogopa pale msituni watoke pale. Sasa mtu akiniambia nioe nitakubali, lakini akuje akae na mimi hapa, si eti anibebe niende kwake. Pepo sasa nimepitia mambo ya kupepo, sasa nikukuja akae. Hata ule askari alitaka anioe kwenda Zibania, nikakataa. Nikasema kuwa ananisaidia nikiwa hapa. Ingawaje ako na bibi wawili, watoto wako university, ana mambo mengi.
Sasa umesema kwamba kuwa anakuja tu hapa.
Anakuja tu hapa.